Tena nishakwambia sitaki.
Sasa mke wangu, usiponipa wewe atanipa nani sasa? Mm? Mke wangu,
Sitaki bana.
Hebu sikia mke wangu, hata kama hutaki, lakini tambua kama mimi ni mume wako, na hichi kitu ambacho nakiomba hapa ni haki yangu mimi. Nimetoa mahari kwenu na ndugu zako wanajua kama nimekuoa mimi. Sasa unavyosema sitaki, na kati hichi kitu kimehalalishwa na Mwenyezi Mungu na nikosea mimi mume wako. Hata kama sawa, kuna muda mwanamke hujisikii, unaniambia kistaarabu. Hata sisi wanaume pia kuna muda hatujisikii, huwa unajisikia, lakini hata siku moja sijawahi kukuambia mimi sitaki. Pia hata kama wewe mke wangu hujisikii, niambie tu mume wangu kistaarabu kwamba leo sijisikii, nitakuelewa, lakini usiniambie neno sitaki. Mke wangu, mimi ni mume wako.
Mimi siko sawa.
Sasa hivyo ndio inabidi uniambie kwamba mume wangu siko sawa, ningekuelewa kibinadamu kwamba mke wangu leo hayuko sawa, hajisikii, lakini usitumie neno sitaki, lina maana ya dharau, jeuri na kwamba unithamini thamani yangu mimi kama mume wako.
Nimekuelewa.
Basi sawa, mimi mwenyewe pia nimekuelewa. Hatutofanya sasa hivi, tutafanya pale mpaka utapokuwa wewe sawa, mke wangu.
Sawa, nimekuelewa. Basi nikumbatie tu.
Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi.